Kwako natulia, nasahau shida za dunia. Kwako kiporo kiporo, mama tuli nimetulia. Wanapata shida wao, raha twelasi.
Yes sir, inakuwaje guys? This is the Gujanja Pro na hapa ni Beyond TV Online. Nyuma kamera nipo na mtu wangu wa nguvu Blaza Monster aka Mtumbadi, house hiyo. Leo kuwa nami mwanzo mwisho, nipo na Blaza kaka mkubwa aka P Boy. Yeah, P Boy. Yeah, labda nisiwe mwongeaji sana, ningependa kujua machache, nitapiga naye story moja mbili tatu. Bro, inakuwaje?
Shwari.
Au sio?
Mzuka kabisa.
Mishe vipi?
Tunapambana taratibu.
Au sio? Mambo yanaenda.
Yanaenda taratibu.
Ya, labda bro, ningependa kujua kwamba vipi upokeaji wa, nasikia Blaza Diki ametua hapa kwetu kempo, vipi hiyo kitu umechukuliaje? Labda mapokezi yako wewe kwa Blaza Diki umempokea design gani?
Afresh tu yule familia, afu hapa ndo nyumbani. Ni kama anavyoenda Bujumbura, enda Dizimu anarudi. Ndo kama alivyorudi. Kwa hiyo mimi sikuwa na mategemezi kwamba ataishi pale Dizimu miaka yote, hapana. Na kama amerudi ametembea fresh, basi ni kumshukuru Mungu. Nimechukulia poa fresh.
Kwa hiyo ina maana ni mwanetu au sio?
Yaani mwanetu tunamfahamu vizuri, wewe mfahamu.
Sana, sema sana, mfahamu sana. Kwa hiyo ina maana kuja kwake umempokea fresh tu.
Poa, ni ndugu yangu nampokea fresh, akaribia nyumbani. Kazi ni ile ile tunaichapa tu moja. Ya hela alifika, mimi ndo sikutokea siku hiyo, afu ilikuwa ni siku ya jana kama sijakosea. Sema tu nilifanya kama usumbufu fulani, afu simu zilikuwa zipo charge, nilikuwa sina simu ya. Ila tunawasiliana, tulikuwa tunabonga kuhusiana na kazi, mambo mengine ya private, afu tunaelewana na Diki, tunatembea vipi.
Kwa hiyo ina maana Diki unamchukulia kama ndugu au sio? Ina maana ni mwanetu au sio?
Hiyo ni mwanetu kwa sababu ni mbembe mwenzangu. Tuna tofauti kwenye kazi. Tunapambania kazi ndio.
Sawa, kuna story fulani au skendo fulani kwenye nani, kwenye ndichi maskani nini kwamba Blaza si eti Blaza, Sister Uba very soon anaingia ndichi mambele huko USA. Vipi hiyo kitu unachukuliaje wewe?
Auba ndio anasubiri safari, atasepa endapo Mungu atasaidia akija kubandikwa. Ila sasa nitajikuta nimebaki na pengo nyingine kwa sababu Shobi hapa sio ndo ametoka. Kuba naye aje aondoke hivyo au niseme bahati mbaya nasepa mimi. Kwa maana sisi tuna Uba tunasubiri safari. Yeah. Akitangulia atajisikia tofauti kwa sababu nitapoteza kiungo kingine.
Sawa, vyema sana. Ningependa kujua kwamba umeplani kitu gani endapo Uba akianza kwenda mbele yako, labda akibandikwa mbele yako, umeplani kitu gani? Labda kuna pisi fulani au msanii mpya ambao umemplani endapo Uba akiondoka, akija mtu mwingine unaweza ukamweka kwenye kundi.
Ya Uba akisepa mimi nahisi usajili utapita kwenye nani kura Team Striker. Ni lazima tuchukue ma artist wengine waishi pale.
Unamchukua yupi sasa endapo unamkubali au unamsikia siku hizi?
Amna, siwezi nikamchukua mtu ambaye ameshamsikia nyewe na mkamuelewa. Mimi nataka nifundishe mtu ndo aje asumbue.
Ya, kwa ina maana kuna mtu ambaye umemplani au bado hujaplani?
Mtu yupo?
Tungependa kumjua.
Amna, muda ukifika mimi nitatambulisha afu mtamuona.
Au sio? Ya, bila shaka kuna ile ngoma ya nani ya Singo, nafikiri unaifahamu ngoma hii Singo Mazai. Ya ile kitu vipi, ilikuwaje, gharama, changamoto nini, vitu kama na hivyo?
Kwenye location changamoto waga ni nyingi nyingi tofauti tofauti, na gharama ile kazi ni kubwa, ila sio kubwa sana kwa mtu ambaye anajifeel ana hela. Lakini kwa upande wako, kwa sababu nikipambania nikitoa kiwe fresh, yani nilifanya gharama ya kutosha. Alafu hatujaishutia mandhari hapa nyumbani, tulisafiri kidogo kwenye vijiji vya Waha huko, tukawa tumepiga ile video ya so gharama za nini, maboda boda, tukula, kuvaa kule vilihusiana pia viangalie. Cha pili, usumbufu mwingine akasema ulitokea kwa upande wangu kwa sababu nilifika location kwa muda tofauti tulikuwa tumeupanga mimi na shooter spy. Yeah. Kwa ni vingi kiufupi.
Ya, ni vingi sana, labda ningependa kujua gharama ni shilingi ngapi? Ya.
Sasa video naweza nikaongea sasa gharama ilipitika ya shilingi ngapi kwa sababu tulishaiposti na hesabu ishatumika za location ya video nzima. Lakini sikujisikia mimi kuongea kiasi cha hela ambacho niligharamia kwenye location. Yeah.
Okay, kumbe. Sawa, kama ni hivyo ni vizuri sana na nimependa ongeaji wako.
Sawa, umesema tu kama ni gharama kubwa, afu mnapigia hapa kwetu Nyarugusu Camp, umepigia Mambele huko, au sio?
Sasa hata Mambeni hapa hapa tu kwenye vijiji jirani.
Hapa kwetu, au sio? Ya Nyarugusu kijiji nini, Mvugwe, au sio? Ningependa kupajua sasa sehemu gani hiyo?
Maeneo Sukumani humo wanaishi Wasukuma na ng'ombe zao, ndo tuliingia hapo tukaongea nao kama tupatie eneo. Wakatuwekea ulinzi tukashuti tukamaliza mambo tukarudi.
Labda ningependa kujua changamoto ambazo mmepitia hapo ambapo mmeshuti nini kupata hifadhi hadi ikafika hatua mkapewa sehemu, ilikuwaje changamoto labda?
Kwanza ilikuwa ni kimbembe kwa maana mimi nilifika nakuta spy ndo bado anaongea na majamaa watupe location. Lakini wao unajua sisi tunaishi tofauti na wale majamaa. Wao kuona kamera walikuwa wanachukulia kitu cha hatari sana. Alafu kutupea sehemu tushuti ilikuwa ni shughuli, kwa maana ilibidi tupate manyumba yale afu tuwe tunaingia hata ndani. Sasa kuruhusika kuingia ndani kwa mtu ndio ilikuwa ni msala.
Sawa, sasa ulitumia mbinu gani mpaka wa convince wakubali, haina shida, basi shutini amna noma. Ya, ulitumia mbinu gani labda hadi ikafika hatua amekubali?
Ya hapana, mimi nilifika pia nikaingia kwenye maongezi ya kuwaremba kidogo, labda naweza akatuelewa. Ila walituelewa, lakini pia nilifungua wallet ndio tukawa tumeishi nao.
Kwa mchawi hela.
Chawi hela.
Au sio? Sema ndo nyama mwingi. Ya, labda niseme ngaji sana blaza. Ya, ningependa kujua mafansi wako au mafansi wa Team Striker, au sio? Nafikiri wewe ndio CEO wa Team Striker. Ya, labda ningependa kusikia usia wako kwa wasanii ambao wanakufuatilia ama mafansi wako ama mafansi wa Team Striker. Unaweza kuambia nini labda?
Kwanza moja niwaambie nawapenda sana. Alafu wasichoke kunifuatilia kwa sababu wengi walinilaumu mwaka ambao tumewacha hapa kwa kuwaniambia kwamba nilikaa kimya, lakini kama bado nimetulia na hisi nikiibuka na kuja vibaya. Ndio kama walivyosikia Singomaza, ila kazi zipo, mimi nachukulia hapa ni teaser. Wale kwanza life na hiyo ngoma Singomaza. Lakini nakuja back to back baadaye.
Ina maana kuna kitu konki kinakuja, au sio?
Ni vingi sio kimoja.
Yaani vitu konki.
Vinakuja ndio.
Ningependa kusikia kidogo tu nionje.
Sasa hizi hapa ni surprise za mafanzi. So nikiimba hapa anaelewa huyu jamaa ishafanya hivi tayari.
Si wanakuelewa msanii mkubwa Blaza P, au sio?
Hamna.
Ngapata kionjo, sio mnafiki bro.
Yaani labda niwaimbie Singomaza, sio kwamba mimi niwaimbie kazi mpya. Au mnaweza kusema tu wasikilize Singomaza wale kwanza maisha hapo, kazi zinakuja. Siwezi nikaimba kapela kwa ngoma ambazo sijapost hapana.
Kuna muda fulani nasikia wape dozi, wape dozi. Basi ningependa wape dozi mafansi wako, wape dozi. Hata ile ya Singomaza fresh tupige basi wasikilize. Wape dozi Blaza P, au sio? Kaeni makini guys. Blaza P anaachia kitu hapa, au sio?
Nikwambie wasikilize YouTube, nataka wa share video sana afu wa play sana. Wasikilize YouTube pale wapate uondo zaidi, yeah.
Yeah, ukisema YouTube nafikiri ipo on trend sasa hivi. Yeah, kitani kwetu masela wani play sana. Lakini wanataka wasikie sauti yako live.
Wanangu vipi tu ukiwagei linki?
Linki mwenye promoter, sanyelewa. Na promoter sana, lakini nafikiri wanataka wasikie hata sauti yako live, tukiwa live kama leo.
Ukinikanda kanda kwako natulia, nasahau shida za dunia. Kwako kiporo kiporo, mama tuli nimetulia. Wanapata shida wao, raha ila sisi.
Yes sir, ni Blaza P aka P Boy. Yeah, a boy come from Team Striker. Yeah, nimekubali sana Unyamwezi, au sio, kama ulivyosikia. Yeah, Blaza P, ningependa kujua kwamba au tusikie mafansi wa Beyond TV wanataka kusikia usia wako, labda unaambia kitu gani mafansi wa Beyond TV online?
Ameweza kasema kwanza moja, wazidi kunifuatilia, alafu ni kazi ni tamtamu ambazo zinakuja baadaye. Cha pili, msikose kusubscribe hii channel hapa, kwa maana kuna vitu vizuri vinaishi. So ni channel ya nyumbani, watusupport. Nitapenda pia mkiwasupport na wao pia. Yeah.
Au sio? Sema ujama mwingi. Yeah, ulikuwa nami mwanzo mwisho. Ni Dogo Janja Pro aka Mtumbadi. Nyuma ya kamera niko na Blaza Monster Mtu Mbadi. Yeah. Na hapa ni Beyond TV guys, don't forget to subscribe, ku like na ku comment ili kuwa wa kwanza kupata kazi zetu zijazo. Kuwa nami mwanzo mwisho. Yes sir, don't forget guys.